Your Excellency, the President, the House of Clergy, all protocols observed, na watu wa Machakos County na Lower Eastern, hamjambo. Your Excellency, ukinikubalia, tuna waheshimiwa watatu ambao hawakuwa introduced. We have Mheshimiwa Joseph Cherorot, mbunge wa Kipkelion East, ndiye huyo hapo, makofi. Tuko na Mheshimiwa Osoro, Sylvanus Osoro, our majority whip in the National Assembly, na tuko na Mheshimiwa Jematia from Baringo County. Your Excellency, we also have a number of former members of parliament, and among us them I see Honorable Wangui Ngirici, I see Honorable Mwambu Mabonga from Bumula. Nani huyo? Oh, na tuko na Mheshimiwa Emwathe, sikuwa nimemwona. Tuko na former MP Mheshimiwa King'ang'i pia. Asante. Thank you, Your Excellency. In the interest of time, Mheshimiwa Rais, najua Mheshimiwa Kawaya alituambia tuko na 30 minutes, naona tumeenda 1.5 hours. Kwa hivyo sitaki tupitishe hapo. Na Mheshimiwa Rais, unajua tumekuja for a Thanksgiving service as we have done every Sunday since you took office. Na Archbishop Timothy Ndambuki ametuambia lile ombi mliomba na yeye ya kuwa may the will of God be done, na akatuambia that indeed the will of God was done when you are victorious to be elected as the president of the fifth president of the Republic of Kenya. And beyond that, the church and the people of Kenya prayed for peaceful elections, and indeed we had no post-election violence. You have also led the country only last month to pray for rains, and we have rains with us here today across the country, Your Excellency. And we must continue to thank our church for continuously praying for us. Na sababu Archbishop umetuambia ni maombi, na tunaamini ya kweli ni maombi ilitufikisha mahali tumefika. Your Excellency, pia Wakenya wamekuwa wakiomba juu ya gharama ya maisha, na jana ulitangaza bei ya unga sasa itaanza kushuka ifike karibu 150. And also, Your Excellency, from the book of Romans 14:19, where we read na tukasomewa vizuri that we may therefore make every effort to do whatever it takes to make peace and create mutual edification. And Your Excellency, when I thought about those words, and as Bishop King'oo spoke and said that you have inherited a country with many problems, and I reflected on what you did 2 Sundays ago on the 2nd of April. I said, indeed, you had read that verse of Romans 14:19, that you are making every effort to make peace in our country and to create mutual edification so that the lot of the people of Kenya may be improved. And we can see those results as you announce the prices of food items coming down, as you announce the stabilization of our economy, moderation of our foreign exchange rate, access through government to government of fuel to stabilize our economy, Your Excellency, we can only but thank God. And we join you and we join the church in calling on all leaders in our country that we make every effort to ensure that there is peace and mutual edification in our country so that we may prosper. Sitaki kusema zaidi ya hayo, Mheshimiwa Rais, nisiharibu yale yote Archbishop na Bishop King'oo na viongozi wa kanisa wamesema. Kwa hayo mengi, hata hiyo Mheshimiwa Musila amesema ya mwanawe tu, mwanawe tu ni mtu wangu, na nitaongea na yeye ili hayo Mheshimiwa Kawaya anasema ya things fall apart yasimpate, ili tutembee wote tukiwa jamii ya Wakamba na Wakenya pamoja. Kwa hayo mengi, Mheshimiwa Rais, na heshima kubwa, nipe ruhusa nimkaribishe to have the singular honor, as we all say,